Kama ndio kwanza unatembelea channel hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwana familia yetu. Hii leo nikuletea story kutoka kule mkoa wa Kusini Unguja, ambapo kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, tarehe 9 mwezi huu chama cha ACT Wazalendo kupitia vijana wao walipata nafasi ya kuweza kufanya kongamano katika mkoa wa Kusini Unguja. Yako mambo mengi walipata nafasi ya kuweza kuyazungumza, ambapo mgeni rasmi alikuwa makamu wa kwanza wa rais ambaye pia ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo Mheshimiwa Othman Masoud. Sambamba na masuala mengi ambayo amepata nafasi ya kuyazungumzia ilikuwa ni swala la madai ya kukiukwa kwa katiba kuhusiana na kura ya mapema, ambapo Mheshimiwa Othman ameonekana kuendelea kukazia yale ambayo amekuwa akiyazungumza. Sasa hii leo sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Unguja wametamatisha ziara ya siku 3 kutembelea wilaya zote mbili za mkoa wa Kusini Unguja. Kati sekretarieti ikiwa chini ya mwenyekiti wake Abdullah Mwinyi Hassan ambaye huyu ni katibu wa CCM mkoa wa Kusini Unguja. Lengo la ziara hii ilikuwa ni kuimarisha Chama cha Mapinduzi, kuhamasisha zoezi la daftari pamoja na kukagua utekelezaji wa ilani katika majimbo. Wakiwa wanahitimisha ziara hiyo katika ukumbi wa baraza la mji, wamepata nafasi ya kuzungumza na wanachama pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa huo, ambapo katibu wa idara ya itikadi na uenezi wa CCM mkoa wa Kusini Unguja ametumia nafasi hii kumjibu mwenyekiti wa ACT Wazalendo juu ya shutuma ambazo amekuwa akizieleza kuhusiana na madai ya kukiukwa ya kuvunjwa kwa katiba, swala la kura ya mapema, ambapo hapa katibu mwenezi ametumia mkutano huu kwa ajili ya kuweza kumfunza mambo mbalimbali na kuwaeleza Watanzania pamoja na Wazanzibari juu ya yale mambo aliyoyaita kuwa ni upotoshaji ambayo yameelezwa na mwenyekiti wa ACT Wazalendo katika kikao hicho kilichofanyika tarehe 9.
Jana tarehe 9 siku ya Jumatatu, mwenyekiti wa ACT Wazalendo, mimi namuita Omo tu, tena mwenyewe expire, shamaliza muda wake, maana sasa kuna sabuni nyingine, kuna Ikram na nyingine za kisasa kabisa. Alikuja wilaya Kati ndani ya mkoa wetu wa Kusini, na alipofika alikutana na vijana katika kongamano la vijana wa chama chao cha ACT Wazalendo, akiwa yeye na baadhi ya wajumbe wake, akiwemo mwanasheria wa chama kile, mwanasheria ambaye anataka kuongea hajajua bado, maana nilishangaa kuongea kwake mpaka anafikia hatua anajificha ficha, ukiangalia zile klipu zake za jana. Lakini pia na Omo mwenyewe naona bado hana hoja tena, kwa sababu anayeongea anarejea mle kwa mle, kwa sababu Dr. Samia ametekeleza ilani kwa kitendo na Dr. Mwinyi ametekeleza ilani kwa kishindo. Katika mazungumzo yao yale alizungumza vitu viwili vikubwa, nitakwenda kwa ufupi sana. Alizungumzia kura ya mapema, akisema kwamba yeye anapingana na swala zima la kura ya mapema, lakini mwanasheria wake sasa katika kile kikao cha jana akasema yeye hataki kura ya mapema wala kura ya siku mbili. Sasa nataka nimwambie tu mwanasheria wake, si sheria kaisomea wapi, kwa kwamba ukienda katika katiba ya Zanzibar na katika sheria ya masuala ya uchaguzi haijaandika kwamba kuna kura ya siku mbili, bali kuna kura ya mapema. Hilo namrekebisha, arudi tena darasani akaisome sheria vizuri. CCM oye! Na hii tunamdhihirisha kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi tuko imara. Katika swala hilo, mimi nataka niwapitishie ndugu zangu na wanakusini wote waliotusikiliza na wananchi wote ambao watafuatilia taarifa hii. Ukirudi katika katiba ya Zanzibar, katiba ya Zanzibar ukurasa ama sura ya 9, sura ya 9 na kwenda kwenye katiba sasa ya Zanzibar, sura ya ngapi? Sura ya 9. Sura ya 9 ibara ya 119 inazungumzia uwepo wa tume ya uchaguzi. Maanake hii tume ya uchaguzi tunahangaikia daftari tayari imeshazungumzwa katika nini? Katika katiba ya Zanzibar. Ukiendelea na tume hii imeundwa kupitia sheria Namba 4 ya mwaka 2018. Hiyo tume ya uchaguzi imezungumzwa katika katiba ya Zanzibar, lakini pia ikaenda ikazungumzwa kwa kina katika sheria namba 4 ya mwaka 2018 kwa kwamba tutakuwa na tume ya uchaguzi. Katika sheria hiyo ukisoma ibara ya 15 inasema mchakato mzima wa zoezi la uandikishaji, naanza huko alafu tuje kwenye point. Mchakato mzima wa zoezi la uandikishaji, na ikasema kila chama katika zoezi la uandikishaji, kila chama cha siasa, bi maana sisi tuko katika mfumo wa vyama vingi, wazungu wanasema multipartyism, the process whereby the country has more than one political party. Ni ile hali ambayo ama mchakato ambao nchi inakuwa na zaidi ya chama kimoja, maana yake demokrasia. Je, niulize swali, sisi hatuna demokrasia? Je, sisi hatuna vyama vingi? Ukiendelea sasa, kila chama katika ibara hiyo, kila chama kitakuwa nani na wakala wake katika nini? Katika vituo vya uandikishaji, si ndio? Kitakuwa na mwakilishi wake ambaye ni wakala katika kutoka chama husika. Ina maana CCM ana wakala wake, ACT ana wakala wake, na vyama vingine vina mawakala wake. Hiyo imeelezwa katika katiba na katika sheria. Sasa basi, ukienda tena kifungu cha 75 sheria namba 4 ya mwaka 2018, kifungu cha 75 sheria namba 4 ya mwaka 2018 inaelezea mchakato wote wa upigaji kura, mchakato wote ule utakapoendeshwa, jinsi utakapoendeshwa, harakati zote zitakapofanyika wakati wa kupiga kura. Ikaenda ikasema kwa mfano mawakala, kuwepo kwa mawakala katika kila chumba. Ina maana ukifika pale kila chama kina wakala wake. Ikaendelea masuala ya vituturi, nadhani tunavielewa hivi, vinakuwa kuna vituturi kwa ajili ya mchakato mzima wa upigaji kura. Lakini pia ikazungumzia masuala yote ya uwepo wa daftari lenyewe ile, si ndio? Yote yameelezwa katika katiba na yameelezwa katika sheria hiyo uliyosema. Sasa wanapoyazungumza haya, wanatakiwa waeleze wananchi vizuri, wasije kwa bwani tu. CCM oye! Lakini pia sheria hiyo ikaendelea kuelekeza matokeo mara baada ya zoezi la upigaji kura kwa kwamba yatafanya nini, yatabandikwa hapo hapo. Matokeo gani? Matokeo ya diwani, mwakilishi na mbunge. Au matokeo ya mbunge, jamani, tumewahi kuona akichukuliwa akipelekwa sehemu nyingine? Hamna, bali yanatoka pale pale. Ila matokeo ya rais ni lazima yawe na main center, center kuu ama kituo kikuu kitakachojumuisha matokeo yote ya kila vituo. CCM oye! Sasa mimi nataka niseme huyo Mwasame atamani hata siku moja tuandae mjadala mimi na yeye. Melesi mimi ananitosha saizi yangu, wala sivamie Dr. Mwinyi wala seme kwa Dr. Samia, maana huku ngazi ya mkoa tuko imara sisi. CCM oye!
Hivyo ya kwangu yaliyokera, wacha wacha waseme.
CCM oye! Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini pia ukiangalia tena sheria hiyo hiyo namba 4, sheria namba 4 ya mwaka 2018, 2018 kifungu cha 82. Sasa nakuja kwenye point sasa, kifungu cha 82, kifungu hicho ndicho kimeweka kura ya nini? Kura ya mapema. Kimeweka kura ya mapema na wala sio kura ya siku mbili ama uchaguzi wa siku mbili kama wao wanavyodai. Hiyo ndio sheria inayoeleza. CCM oye! Sasa basi, Kwa nini leo nataka nimpe somo, labda halijui? Maana alisema kwa kwamba maana yake sisi tunataka kura ile ya mapema ili wajawazito sijui watu wasiojiweza wakapige kura. Bi maana huyu kwanza nikwambieni, akiipata nchi hatowajali wenye mahitaji maalum. Kama wewe kiongozi huwezi ukawabagua, lazima uwekee utaratibu mzuri na thabiti. Sasa nakwenda kwenye sababu za msingi, kwa nini kura ya mapema ikawekwa? Kwa nini kura ya mapema ikawekwa? Kura ya mapema imewekwa kwanza kwa maridhiano. Watu walikaa wakashauriana, akiwemo huyo huyo Maalim Seif. Miongoni mwa watu ambao walishauriana pamoja na yeye Maalim Seif alikuwemo, lakini alitumia hekima na busara, sio kama yeye anakubwabwaja kama sio mwanasheria ama kama labda akaokota vyeti njiani hapo darasani. CCM oyee! Sababu ya kwanza, kuondoa mkanganyiko. Kuna watu jamani, nikwambieni, tuna watoto wetu huwa wanapata fursa, akiwemo mawakala wenyewe, maafisa wa uchaguzi, ndio unamkuta mtu anaishi kwao Ndijani, ila amepangiwa wapi? Pengine mjini. Ndijani amepangiwa Bambi au amepangiwa Makunduchi. Sasa muda ule sasa wa siku ile atautumia kutimiza haki yake ya kikatiba. CCM oyee! Kuna wengine ni wanajeshi ama ni watu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wanatakiwa kulinda, nao pia wana wajibu wa kufanya nini? Wa kushiriki katika uchaguzi ule. Naomba sana mkuu uniridhie dakika moja nimalizie, ili kusudi nondo wapate vizuri, kwa sababu tunajenga Chama cha Mapinduzi. Lakini la mwisho akazungumza kwamba hakuna amani bila ya haki. Mimi nataka nimwambie, wilaya Kati inazingatia amani, inazingatia haki. Wilaya Kusini inazingatia amani, inazingatia haki. Uongozi wa chama na serikali unazingatia amani, unazingatia haki. Dr. Samia, Dr. Mwinyi, wote ni waumini wa haki na amani. CCM oyee! Sasa mimi nataka nimwambie, labda kule darasani hakujua nini maana ya haki za raia. Watu wanasema, kuna mtaalamu mmoja anasema citizen rights, haki za raia, a set of freedom and rights that people have power of the society, ni mtiririko wa uhuru na haki ambazo jamii inawajibika kuzipata ama ina nguvu ya kuzisimamia katika jamii husika, na haki zenyewe zimezungumzwa. Kwa mfano, nataka nikuulize na nimwambie Omo kwa kwamba Zanzibar ina haki na Zanzibar ina amani na ni umuhimu wa haki. Katika vipengele hivyo tunaambiwa kwamba freedom of expression, uhuru wa kujieleza. Sisi sote hapa tunajielezea kadri ya kujaliwa na Mungu. Lakini pia freedom of movement, uhuru wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tunafanya hata saa 3 za usiku tunatembea. Freedom of what? Of freedom of vote, uhuru wa kufanya nini? Wa kupiga kura, ndo haki zenyewe tulizo nazo. Lakini pia right to work, haki ya kufanya kazi. Sisi tunafanya kazi, wafanya biashara, wajasiriamali, wakulima. CCM oye! Omo kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Lakini pia right to properties, haki ya kumiliki mali, haki ya kumiliki mali. Na leo hii nani ambaye hamiliki kipande cha ardhi hapa? Kama yeye anavyodai kwamba eti wilaya Kati watu wana migogoro hawezi kumiliki ardhi. Nani anamiliki ardhi hapa? Nani anamiliki nyumba hapa? Sasa tuwaambie wananchi wa hoja, Dr. Samia 2025, Dr. Mwinyi 2025, tunasema mitano tena tunampandisha Ikulu. Wao